Mtaendelea kuteseka chini ya uongozi wa Rais William Samoei Ruto. Mwanamuziki maarufu wa Kikuyu Muigai wa Njoroge awaambia jamii ya Wagikuyu. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Mwanamuziki maarufu wa Kikuyu Mugai wa Njoroge amevunja kimya chake baada ya watu wa jamii ya Wagikuyu kuanza kulalamikia gharama ya juu ya maisha tangu siku ambayo Rais William Ruto alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ruto aliapishwa kama rais mnamo Septemba tarehe 13, lakini badala ya kupunguza gharama ya maisha amekuwa akijishughulisha na miradi mingine kama vile ujenzi wa nyumba za bei nafuu almaarufu kama Affordable Housing Program. Wakikuyu walio wengi wamekuwa wakivamia uongozi wa Kenya Kwanza wakijuta ni kwa nini na kuuma vidole walimchagua Ruto, kwani hajadhibiti gharama ya juu ya maisha kama alivyoahidi wakati wa kampeni zake. Akizungumza mjini Ruiru Jumapili, Muigai ambaye ni maarufu kwa wimbo wake wa Kigutha aliwataka wakazi wa Mlima Kenya kumpa Ruto muda zaidi ili apange serikali yake. Muigai pia aliwataka Wakenya kuendelea kumwombea rais asije akabadilike, kwa maana yeye ni binadamu mwenye udhaifu na huenda ni ajenda yake binafsi. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili ambalo linaendelea kusagaa kwenye mitandao ya kijamii la mwanamuziki maarufu wa Kikuyu Muigai wa Njoroge kuvunja kimya chake na kuambia watu wa jamii ya Wakikuyu kwamba wataendelea kuteseka tena zaidi? Ningekuomba sana utoe wazo lako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo yamejiri.